Mahali hapa Jehova akubariki na akuinue na akutende mema. Vile vile akupeleke up to another level. May God bless you largely and widely kwa ajili ya kumakinika katika kusubiri. Okay. Wakati Lydia umeshuka Mwiru, there was a prophecy concerning you. Utiga kumaka, God is going to restore back whatever they taken from you. Pia kukanenwa mambo mengi kuhusu na hata hii kazi, Jehova atajipigania maana yeye ni mkamilifu na ni mwaminifu. Nataka nisome na wewe moja kwa moja katika kitabu chake, ni kitabu cha Isaiah chapter 20 verse 22. Hiyo yako ni ya Kiswahili, Ecclesiastes. Ni ya Kiswahili. Fungua, nifungulie Isaia. Bwana asifiwe. In the book of Isaiah, where is the other microphone? Chelimo, kindly give him the mic. Let him read for me. Isaiah 62, Isaiah 60:20. Fungua kitabu cha Isaiah, in the book of Isaiah, in the book of Isaiah chapter 20 verse 22. Ninataka kunena na mtu ambaye mtu huyu si mwaminifu, si mvumilivu. Athikiriria mũrũ wa ithe witũ Mũirũ. Isaia 60 kuma harĩa 22. Biblia inatuarifu ama inatuambia kwamba vitu vingi ambazo zinatusumbua, usisumbuke sana ndugu yangu. Nisomee my sister. Can you read for me?
Aliye mdogo kwenu atakuwa elfu,
Aliye mdogo kwenu atakuwa elfu. Ehe.
mdogo kuliko wote atakuwa taifa lenye nguvu.
Aha. Ehe.
Mimi ndimi Bwana, katika wakati wake nitayatimiza haya upesi.
Ehe. Kaa chini. God bless you. Sikiliza sasa. Nitafanya mambo yote niwe sawa katika wakati wake.
Amen.
I will make all things beautiful at the right time.
Amen.
Nataka kuongelesha watu wa huduma, wale mnakimbia hapa huduma, ukiombewa isipotimia unaenda ukiongea mabaya. Sikiliza nikwambie, Biblia imesema I will make all things beautiful at the right time. Kuna mambo ingine utaomba haitatendeka leo kwa sababu wakati wake haujafika.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
I will make all things beautiful at the right time.
Oh yes. Amen.
Na nitafanya mambo yote ikuwe sawa katika wakati wake.
Amen. Oh yes.
Kwa hivyo kuna mambo unaweza kuwa unaomba saa hii, lakini wakati wake ungali bado. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe utarusihopa na utaliachana na Jehova, utaliachana na kanisa, kwa sababu ulikuja na matarajio kwamba unaombewa leo hii na Bwana yako arudi leo hii, lakini Mesaya anasema nitafanya mambo hayo katika wakati wake. Ole wenu nyinyi watu wa huduma, unakuja na matumainio, unakuja na matarajio, ndoa yako na irejeshwe leo, lakini Mesaya anasema nitafanya mambo yote sawa katika wakati wake. Fungua kitabu cha Mathayo chapter 8 verse 2. Saa zingine kuna mambo nitakuombea na haitafanyika sasa, sababu Jehova amepanga nitakubariki na duka 2020 na sasa tuko na 2025, unaombea duka ikuje leo, lakini Jehova anasema I will make all things beautiful at the right time. Fungua nami Matthew chapter 2 verse chapter 8 verse 2. Kindly pay attention, align you very clearly, utabarikiwa. Ole wenu. Kuna watu walikuja mbele ya Jehova, wakaja mbele ya Yesu. Yesu alipoangalia akawaambia, nĩnjũĩ mũtiũkĩte nĩ ũndũ wa kiugo, no mũũkĩte nĩ ũndũ wa mĩgate. Ninajua hamjakuja kwa ajili ya Injili, lakini mmekuja kwa ajili ya mikate. My Father, ole wako arĩa mathiaga kanitha gwetha mĩgate, arĩo wonders and miracle. Yesu aliwaambia hakuna miujiza ingine isipokuwa yenye mliona ya kwanza. Fungua, soma nami usikie sasa. Watu wa kusema sijaona Mungu. Matthew chapter 8 verse 2. Soma usikie sasa. Ole wako mtu wa mikate, ole wako mtu wa miujiza. Soma.
Mtu mmoja mwenye ukoma akaja na kupiga
Basi na kukaja mtu mmoja aliyekuwa na ugonjwa wa ukoma. Ehe.
magoti mbele yake akasema,
Na agĩturia maru mbere ya Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ehe,
Bwana, kama ukitaka unaweza kunitakasa.
ũngĩenda no ũhonie. Nyamaza. Hebu sikiliza Celestine, huyo mtu aliambia Yesu nipone.
Pia Yesu ati na kukaja mtu mmoja mbele ya Yesu aliyekuwa na ugonjwa wa ukoma. My friend akaambia Yesu, ukitaka. Hebu sikiliza, ukitaka. Si ati niponye, alimwambia ukitaka unaweza. Do you know what? Huyu mtu alielewa Yesu ana nguvu ya kumponya, lakini ni anaweza kataa. It is like saa hii uone niko na 500 hapa na uko njaa. For example, niweke iko imechomoka, unajua niko nayo na uko njaa, uniambie, hutakuja uniambie nipe hiyo 500 nikakule, sababu ni yangu, naweza kataa na hautanipeleka jela. Ni yangu na naweza kaa. So alijua Yesu ana uwezo wa kuniponya, but is it how we? Kwa hiyo si vitu zote nitakuombea usaidike. Yoyote ile ambayo ni mapenzi ya Mungu, whatever it is will of God, it will be done. Kuna mambo ingine Chelimo nitaomba Mungu atasikia, sababu that is not the will of God. Sasa zingine Mungu akikupima aone wewe utakamilika wa kupewa gari, nitakupea gari ikuue, hata kupatia. Bwana asifiwe. Sasa mtu huyu akaja, mtu agĩũka mbere ya Yesu, akĩra Yesu, babarai, ũngĩenda ta makawahonia, sababu alielewa Yesu ana uwezo wa kumponya, lakini anaweza kataa. That is why alimwambia ukitaka. Oh my father, ni kama uone niko na 200, unaambia pastor, ukitaka unaweza nipea hiyo 200 nikakule mkimo. Do you know ninaweza kataa na hakuna pale utanipeleka. Bwana asifiwe. Sasa nataka kuongea na watu miracle seekers. Ninaongea na watu wanatafutaga miujiza. Gutire miujiza mukuona tigere yaringirwo ni Jesu. Sasa Mungu anatafuta huyu mtu. That is John 4:24. Biblia inasema natafuta mtu huyo ambaye ataomba kwa roho na kweli. Huyo ndio mtu yule Mungu anatafuta nyakati hizi za mwisho. I'm looking for such man who will be praying with true and spirit. Sio miracle wonder. Watu wa kutafuta mikate hampati. Mtafuta tafuta mikate. Fungua ya mwisho ambayo ni Ecclesiastic, kwa Kiswahili ni Mhubiri. Iko pale hapo hapo, iko hapo kwa Zaburi hapo utaiona. Mhubiri 3 ushikie. I'm talking to miracle seekers. Watu ambao wameishi makanisa. Bwana yangu alienda niombee Bwana arudi, mara biashara iko chini. Ole wako mtu wa kutafuta mikate. Soma Ecclesiastes chapter 3 verse 1. Read for me kindly. Alaini vile kile utabarikiwa. Somee tu dada yangu. Sasa Mungu saa hii hatafuti wale watu. Mungu anaenda na mtu ambaye purpose yake kwa Mungu amekuja tu kutafuta Mungu. Kindly read for me.
Kuna wakati kwa ajili ya kila jambo,
Ati kuna wakati wa kila kitu. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũciarwo na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũkua. Ũmũthĩ tũrathika Raila, kũrĩ hĩndĩ aciarirwo. Sasa una expect watu wanazika Raila leo wacheke? Si leo ni kulia. Kuna wakati wa kufurahi na kuna wakati wa kulia. Wakati tunazika mtu inakuwa ni wakati wa kulia. Wakati katoto kamezaliwa inakuwa ni wakati wa kufurahi. Si wamama wanakujaga na jahe, wanacheka huko, wanarusha mtoto juu, wanafurahi. Wewe kama ni wewe mama mtoto unaachiwa hiyo ngiri moja, mbili, tatu mashuka, ni kweli? So kuna kila kitu kina wakati wake. Ehe, soma.
nayo majira kwa kila tendo nchi chini ya mbingu,
Nayo maji, ehe, endelea.
wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa,
Kuna wakati wa kuzaliwa. Sasa hebu nikuulize sasa, surely. Hebu imagine unaona mtu anakuja kanisa. Hata mwanamume niulize, mwanamume, sisi wanaume wenye tuko hapa, ukipea mwanamke mbegu inameaga siku hiyo? Si mbegu hiyo itakaa miezi 9 katoto kakue kubwa. Yes, hallelujah, muigu.
Amen.
Ũngĩhe mũtumia mbegũ ũmũthĩ, ĩgũikara mĩeri 9 aciare kana, itachukua muda wa miezi 9. Wewe unataka upe bibi mbegu leo na kesho akuzalie? It is impossible. Haiwezekani. Soma.
wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
Asante, simama. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna.
Oh yes. Amen.
You want to harvest in the time of planting. Surely unataka uvune wakati wa kupanda? Inawezekana kweli?
Hapana.
Sasa wewe mkora, na wacha niite hawa watu wa kukuja huduma wakora. Mkora, unataka ukuje leo uombewe leo na upate Bwana leo. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Uombewe leo na upate Bwana leo. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni maongo. Hauwezi panda leo na uvune leo.
Wambui Waithira, nasikia wewe Waithira ulipanda lakini hukuvumilia na hukupalilia, ile mbegu ikakauka. Sababu ulipanda ambayo ni kukuja kwa Mungu tuombe na ufuatilie, kung'oa kwekwe ni kufuatilia. Wewe ulipanda ukaachanisha saba ukaenda. Sasa mbegu ile ikakuliwa na kwekwe. That is why ugali bado una shida. Leo uko kwa Manyoro, kesho uko kwa Ng'ang'a, kesho kutwa uko kuruka juu. You have a problem. Sababu hakuna vile utapanda leo na uvune leo. Soma.
Wakati wa kuua na wakati wa kuponya.
Haleluya.
Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga.
Ya, kuna wakati ingine ni kubomoa na kuna wakati wa kujenga. Bwana asifiwe. We cannot demolish and at the same time we construct. Nyumba hii tutakuja tuseme tunataka kujenga jengo mpya hapa. Leo tutakuja ni siku ya kubomoa peke yake. Kesho tutakuja kujenga. Haleluya.
Amen.
Na katika kubomoa si unachokaa, na kujenga pia unachokaa, lakini ukishajenga majengo mzuri utafurahia katika lile jengo. Lakini wakora social media ni wengi, wanataka wapande leo na wavune leo. Hakuna kitu kama hiyo. My friend, let me tell you, you are in the wrong path. You cannot plant leo at the same time you harvest leo. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Tunatanguliaga na kupanda. Tukishapanda tunapalilia. Kupalilia ni kufuatilia. Tukishafuatilia, Bwana asifiwe, basi itatimia ama itawadia wakati wa kuvuna. Lakini miracle seekers, they never knew that. Hawajui hiyo. Miracle seekers, they don't know that. My sister, God bless you. May you have a seat right now. I've come to my conclusion, ama nimetamatisha na kukuambia jambo moja. Huwezi panda leo na the same time uvune leo. Sister yangu, kubali kupanda na kupalilia ili ukavune mbegu ambayo ni ya kukufaidi. Bwana asifiwe. Nimetangulia hata mwanamke hĩndĩ ĩrĩa wahe mũtumia mbegũ agĩa nda, ũmũrugagĩra indo njega nĩgetha kana karĩa gakaima ge kana kena afya. Nĩguo kana tiguo? Mũtumia ena nda angĩnyua chang'aa ona no ahune. Ũrĩaga indo njega mũirũ mũkaguo hĩndĩ ĩrĩa mũritũ ũgeragia kũruga indo njega minji nĩgetha ona kĩrĩa akuĩte gĩkaima gĩ kĩndũ gĩa bata. Nĩguo kana ti ũhoro wa ma?
Amen.
Ona we ũngĩhanda ũmũthĩ ũthiĩ ũhande mũgũnda marenge, wage gwĩkĩra thumu, wage gũthiĩ kũruta kwekwe, irenge rĩu nĩrĩkahinyĩrĩrio nĩ kwekwe na nĩcio thangari, gakaima ge kahĩnju, kana ũkore ona nĩ morire mothe.
Amen.
Bwana asifiwe. Ninasikia mna shida. I heard you have a problem. Sababu unataka ukuje leo uombewe upate Bwana. Bwana hapatikanagi vile unafikiria. Utaomba Bwana, tushastaki kwa Jehova. Uvumilie sasa Mungu akuletee the right person. Lakini ole wako sababu wewe hauna haja na hiyo. Wewe uko na haja tu na miujiza. Naye Yeremia Mungu anasema namna gani? Mimi ndimi ninachunguzaga mawazo ya mtu na roho ya mtu. Ninambariki kulingana na vile nimekuta akiwaza. Nĩniĩ thuthuragia ngoro na meciria ma mũndũ, ngamũrathima kũringana na ũrĩa ndakora agĩciria. Ngai akũcerera thĩinĩ wa kĩgongona, akwĩra mwarĩ wa ithe witũ meciria maku, aone unawasa tu miujiza, anakupita anaenda kwa Kamau. God bless you, Reverend Waithiri. We shall talk again. Nakutakia siku njema. Mungu akubariki na akutende mema. Shalom shalom.
Amen.
Izime sasa. Thank.